Nako pambazuka, umande watoweka katika majani, na ndipo nasi twaamka tukimshukuru Mungu kwa zawadi hii ya pumzi ya uhai. Ikiwa leo ni tarehe 8 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Medard Askofu. Medard alizaliwa mwishoni mwa karne ya 5 nchini Ufaransa. Baba yake aliitwa Nektari na mama yake aliitwa Protagia. Protagia alitaka kuweka nadhiri ya ubikira, lakini alibadili nia yake akaolewa na Nektari ambaye alikuwa mkatekumeni. Katika ndoa yao wakampata Medard. Awali Medard aliishi maisha ya kawaida ya Kikristo, lakini alipokuwa na umri wa miaka 33 alisikia kuvutwa katika wito wa upadre. Alifanya malezi na kupewa daraja la upadre. Alifanya utume wa kipadre hadi alipokuwa mzee sana. Alipochaguliwa kuwa askofu wa Torin nchini Ufaransa, ingawa alikuwa mzee, alikuwa na nguvu na bidii kama kijana. Medard alikuwa na utaratibu wa kutoa zawadi ya fedha na taji la mawaridi kila mwaka kwa msichana bora kwa tabia na mwenendo wa Kikristo. Desturi hii ilichukuliwa na kanisa ikaendelea kwa miaka mingi katika jimbo la Soissons nchini Ufaransa. Medard aliishi maisha matakatifu. Aliwahimiza watu wamwongokee Mungu na kuacha njia zisizompendeza Mungu, akiwaonesha haya kwa mfano na kwa matendo yake. Medard alifariki dunia mnamo mwaka 560. Katika jimbo la Soissons, siku walipoazimisha sikukuu ya Mtakatifu Medard, baada ya baraka ya misa takatifu, msichana aliyekuwa bora kwa tabia na mwenendo wake Kikristo wa mwaka huo, kadiri ya maoni ya watu wa kijiji chake, alivikwa nguo nyeupe na kupewa taji la mawaridi na paroko, na kisha alipewa tuzo yake. Desturi hii iliwachochea wasichana wengi kuwa na tabia njema na mwenendo safi wa maisha ya Kikristo. Mama Kanisa anatukumbusha kuwa watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. E Mtakatifu Medard Askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.